Mtazamaji, na moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kutoka kaunti ya Kakamega ambapo Wizara ya Kilimo katika kaunti ya Kakamega imefunga soko ya mifugo na kupiga marufuku kutembezwa kwa mifugo eneo bunge la Shinyalu na Malava katika jitihada ya kuzuia msambao wa ugonjwa wa miguu na midomo maeneo hayo baada ya kuripotiwa kwa mkurupuko wa ugonjwa huo maeneo hayo. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Ikianzisha rasmi zoezi la chanjo kwa mifugo dhidi ya ugonjwa huu baada ya kuonekana dalili za ugonjwa huo maeneo bunge ya Malava pamoja na Shinyalu, wizara hii kupitia kaimu waziri wa kilimo Moffat Mandela imesema itaendeleza chanjo boma hadi lingine kudhibiti usambaaji wa ugonjwa huu kwa mifugo wote.
Tumefunga soko na kutembeza kwa mifugo eneo bunge la Shinyalu na eneo bunge la Malava ambako tumethibitisha visa kadha wa ugonjwa huo wa foot and mouth, na leo hii mnavyoona tunaanzisha chanjo na maafisa wetu ambao mifugo haitaletwa pamoja, watatembea boma baada ya lingine kuhakikisha kwamba wanatoa chanjo hiyo ambayo inazuia zile ugonjwa nne ambazo zinahusika ziko katika hiyo foot and mouth ili mifugo wetu wawe salama.
Ugonjwa huu huonyesha dalili za uvimbe kwenye mdomo pamoja na miguu ya mnyama na kupelekea mfugo kushindwa kula na kutembea, baadaye kufa na pia husambaa kutoka mfugo mmoja hadi mwingine.
Tulipata report kutoka Sukuse Prison kwamba kuna ng'ombe ambao wameathirika na foot and mouth, na pia kuna wakulima kadha wa kadha kutoka sub county ya Malava. Huo ugonjwa huwa vile unaitwa foot and mouth, huwa unaathiri mdomo, unaanza na uvimbe katika mdomo huo, hizo uvimbe vinapasuka na vinakuwa vidonda. Miguu pia on the coronary band hapo kwa hoofs hiyo zinavimba pia na vinakuwa vidonda. Sasa kwa mdomo ng'ombe anashindwa kukula, anatiririka na mate, na kwa miguu kwa sababu ya huo uchungu ng'ombe pia anashindwa kusimama na kutembea.
Hata hivyo, kusitishwa huku hakujazuia shughuli katika vichinjio maeneo haya, maafisa husika wakitakiwa kuwa macho kuhakikisha hakuna mfugo yeyote ambaye ataletwa kwenye kichinjio akiwa ameathirika.
Hatujafunga vichinjio, lakini madaktari wetu wako makini kuhakikisha kwamba wanyama ambao wameathirika au mifugo ambayo imeathirika haitaweza kuchinjwa ije iathiri afya ya mwanadamu. Kwa hivyo kuna meat inspectors ambao wako kule kuhakikisha kwamba ile mifugo yote ambayo inachinjwa hakuna ile ambayo imeathirika.
Huwa hatufungi vichinjio, lakini tunaruhusu ziendelee, bali kwa masharti. Iwapo utapeleka mfugo kwa kichinjio, ni lazima utembeze kwa gari, iwe tracked kwa kichinjio, ndiposa aweze kuchinjwa, asitembezwe kwa njia.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.